Linaweza likaenda mbele. Kila redio iliyomo ndani ya gari itatenda kazi. Kama kuna kifaa chochote ndani kitaanza kufanya kazi. Na ndio maana kanisa lolote lisipokuwa na Roho Mtakatifu hakuna chochote kinaweza kikaendelea. Hata kama watu wangejaribu kutumia nguvu, ni muda kitambo tu jasho litatoka, lakini hakuna kitu kinatokea. Lakini akiwepo Roho Mtakatifu mwenye kazi, akiwepo kila kitu ndani ya kanisa kitaoperate. Tunafahamu kanisa linajengwa na nguzo kuu tano, lakini pia kuna vitu ndani yake, kuna vitu, kuna nini, kuna vitu vingine vikolezo huko ndani, nikimaanisha karama mbalimbali na vipawa mbalimbali vinavyowezesha zile nguzo tano kutenda kazi timilifu ndani ya kanisa. Nikimaanisha mchungaji, nikimaanisha mtume, nikimaanisha manabii, nikimaanisha wainjilisti, nikimaanisha walimu. Ni nguzo tano za kanisa. Na ndio maana kanisa lililotimilika na linatenda kazi chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu, lazima tuone vipawa vya walimu, lazima tuone vipawa vya uchungaji, lazima tuone vipawa vya mitume, lazima tuone vipawa vya wainjilisti, lazima tuone vipawa vya manabii. Nashangaza tena nashangaa pakiwapo na kanisa linalojiita kanisa alafu hakuna kipawa kati ya hivyo vitu, hakuna huduma kati ya hizo huduma tano. Na tunafundisha, tunasoma kwenye Biblia, tunafundisha habari za mitume, habari za manabii, habari za wachungaji, miaka nenda rudi, hakuna mchungaji anazaliwa, hakuna mtume anazaliwa, hakuna nabii anazaliwa, hakuna uinjilisti, hakuna walimu. Ni kujilisha upepo na kujifurahisha. Lakini kanisa halisi la Yesu Kristo lililo hai, lazima nguzo hizi tano zitende kazi. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai kabisa. Na ndani huko kuna karama za miujiza, kuna karama za kupambanua lugha, kuna kunena kwa lugha, kuna nini, kuna karama mbalimbali huko ndani ambazo ndio ishara za operation ya Roho Mtakatifu. Ina maana gani? Ni kama humu kanisani, chini ya umeme, nguvu ya umeme inayotenda kazi, tunaona spika inalia, tunaona taa inawaka, tunaona hiki kinatenda kazi, tunaona hiki, chochote kilichokuwa connected na umeme kitatenda kazi, kitadhihirisha kwamba umeme upo. Hebu sema amina kwa jina la Yesu hai. Kwa hiyo kanisa ni hai kama Roho Mtakatifu akiwa hai ndani ya kanisa. Usimpuuze. Na kati ya mambo ni muhimu uyafahamu kwa undani na kwa bidii zote ni kumjua Roho Mtakatifu na kujihakikisha kwamba yuko ndani yangu. Nitakwambia ana ishara, ana utendaji kazi wake, ana shughuli akiwa ndani yako. Utajua nina Roho Mtakatifu kwa kuona ishara kadha na dalili kadha na kadha ambazo ni ahadi. Maana alijitambulisha akikaa ndani yetu atakaaje, atakuwaje, tutakuwaje sisi. Mfano wakati wa mitume aliwaambia nanyi mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, alafu mtakuwa ni mashahidi wangu tangu Samaria hata misho ya nchi. Maana yake nini? Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mtu utatenda na kutimiza lile kusudi la kwake. Kama Mungu akiwa ndani yako, lile ambalo alikusudia lazima litatimia tu. Huwezi ukawa na Roho Mtakatifu alafu miaka inaenda, wiki zinaenda, siku zinaenda, masaa yanaenda, hujasikia kuomba, hujasikia kusoma, hujasikia chochote, hujasikia msukumo wowote, una relax na kuishi kama watu wengine. Wewe huna Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakushughulisha, atakupa wajibu wa kufanya. Haleluya. Na kati ya utajiri kupita utajiri wote ni utajiri wa kuwa na Roho Mtakatifu. Nadhani ungempigia Bwana Yesu makofi mengi sana. Ni utajiri wa mtu kuwa na Roho Mtakatifu ndani yake. Ni utajiri wa kanisa kuwa na Roho Mtakatifu ndani yake. Mimi tangu nashuhudia utendaji wa Roho Mtakatifu kwenye madhabahu yake, nasikia na raha ya kuendelea kumtumikia Mungu. Sisikii kujuta, sisikii maumivu yoyote, ila nafurahia. Kwa nini? Kwa sababu naona kazi inakuwa nyepesi. Sema amen. Kazi ya Mungu inakuwa nyepesi kuliko unavyodhani. Sasa kazi ya Mungu bila Roho Mtakatifu ni sawa na kuwa na pikipiki isiyo na mafuta alafu akakwambia sukuma, anza kusukuma.